Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Uvamizi wa leo uko tofauti kidogo, maana tuko katika mwonekano mpya ambao haujazoeleka kabisa. Niko mimi kama nilivyo hivi, na leo tumekuja kuvamia nyumbani kwa msanii wa filamu Wastara. Ni maeneo haya Tabata Senene, mtaa wa Bendera ya Kafu, na tumeambiwa hapa ndipo nyumbani anapoishi Wastara, na sasa tunajaribu kubahatisha tuone kama ni kweli ni hapa na kama ni kweli tutampata ili tuweze kupata mazungumzo ya kifamilia, mazungumzo laini, mazungumzo ya kujua ni namna gani Wastara akiwa nyumbani kwake anaishije, hasa nyakati hizi za usiku akiwa yeye pamoja na familia yake. Mimi ni yule yule Brighton Masalu, fuatana nami kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, tuone nini kitazungumzwa, Wastara ni nani, kafanyaje, anaishije nyumbani kwake, kama ataruhusu kukutana naye na kufanya naye mazungumzo. Karibu. Habari.
Salama.
Mzima ndugu yangu. Safi.
Fresh vipi?
Bwana samahani kidogo. Sisi ni watu wa Global TV Online.
Bwana, hiyo taa kwanza inazingua vipi jamani?
No.
Mbona siwaelewi?
Sisi ni watu wa Global TV Online. Tafadhali tumeambiwa hapa ndipo panapoishi Wastara, sio?
Poa, anaishi hapa lakini mbona siwaelewi?
Ni hapo.
Mbona mnakuja yani kitofauti kabisa, yani siwaelewi.
Sisi ni watu wa Global TV Online, tunataka kufanya naye mazungumzo ya kifamilia ya kawaida. Ni mahojiano maalum kabisa ambayo yanahusisha msanii nyumbani kwake usiku.
Mbona sijapewa ratiba kwamba kuna wageni wanakuja?
Ni kipindi cha kuvamia, tunavamia majumbani mwa superstar, watu maarufu. Kama yupo tafadhali naomba tuombe ruhusa tukutane naye, tufanye tuzungumzie mazungumzo.
Hapana, hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, hapana. Ngojeni kwanza nikamuulize.
Tafadhali naomba msituzize tafadhali. Naomba usijali. Mtazamaji, umeshazoea hizi vitu, rapture za kawaida hizi nini, ni changamoto tu. Naamini kabisa kwa kama Wastara yuko ndani hawezi kuzuia kuzungumza. Sisi ndio Global TV Online bwana. We are the number one. Fuatana na sisi zaidi. Ni kwa udhamini wa magazeti ya Uwazi na Amani, lakini nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Mr. Sunday kwa mwongozo wa Big Director Amani Madebe. Yep. Yes kaka.
Mnaweza mkaingia mkazungumza naye lakini karibuni, lakini hata basi fanyeni na mpango.
Na yes. No, usijali wewe, achana taa. Mtazamaji, tayari tumeruhusiwa kuingia ndani anapoishi Wastara Juma Isa Bedi, ambapo ni mitaa hii ya ni Tabata kwa Senene, Tabata Senene, na haya ndo mazingira ambayo wanaishi. Bwana bro, tunaelekea upande upi sasa? Maana njia iko wapi? Tunaingia huko wapi?
Tunaingilia hapa hivi.
Ah, okay. Ya mtazamaji, ndipo tunapokwenda sasa kukutana naye Wastara. Kama kweli ataruhusu tuzungumze sisi, basi itakuwa ni hivyo, maana ndio hivyo ndio maudhui ya kipindi hiki.
Karibuni.
Sisi tukushukuru sana.
Karibuni.
Tukushukuru sana, tukushukuru sana sisi. Lakini bro, hebu punguza kidogo nani bwana, munkari bwana. Sijaona mambo ya kazi bwana haya.
Hapana, kwa sababu da umekuja kwa design ambayo hatuwezi kuifahamu kabisa.
Mambo ya kazi bwana. No, mambo ya kazi mkuu. Bwana, ndo tunaingia ndani tuone kama Wastara ataruhusu tuweze kufanya mazungumzo ya kifamilia, lakini naamini kwa imani kabisa kwamba ataruhusu tu.
Karibuni, karibuni jamani.
Tufanye fuatana nami hatua kwa hatua tuone itakuwaje na tujue Wastara ni nani, akiwa nyumbani kwake anaishije na akiwa na familia. Wow. Tengana. Hey. Mambo. Mzima. Hey. Mzima, mambo. Za kwako. Nini tena? Mbona?
Mbona makamera hayo vipi?
Bwana Mpaka home bwana. Mpaka home bwana.
Mpaka home ya usiku imeanza lini?
No, Mpaka home bwana. Yaani unajua ndio hivyo. Yaani tuna utaratibu wa kufika majumbani mwa wasanii nyakati za usiku kama hizi. Hivyo tunataka kujua tu wakiwa nyumbani kwao wanaishije nyakati za usiku hizi na familia zao. Yaani unajua ni mpaka home bwana.
Ah, ndugu yangu, sasa hapo mngeingia mkatukuta hatujavaa nguo inakuwaje?
Bwana.
Awe Brighton, hizi habari umezianza lini za kushuti watu usiku?
Bwana. No. So unajua bwana, niki kipindi cha Mpaka Home, kwa hiyo maana ni kwamba tunataka tuonyeshe watazamaji wetu namna ambavyo watu maarufu kama nyinyi usiku kama huu mnakuwaje majumbani mwenu. Yaani familia inakuwaje?
Basi angalau hata simu unapiga, simu yangu unayo.
So no, nayo simu lakini sio kipindi cha kupigana simu. Yaani tuna invade, tunavamia, yani ni surprise actually. Ili tukutane na mazingira halisi kabisa. Ili make tukipiga simu na fake mazingira. So that's why tunajaribu.
Yaani wewe ina maana bado sasa ningekuwa nafuga mbwa ushakutolewa mpaka pua hiyo.
Pote la mbali. Ndio mambo ya kazi.
Au vipi? Mtazamaji wa Global TV Online, tayari Wastara amesharuhusu kabisa kufanya mazungumzo ya kifamilia. Tujue Wastara anaishije nyumbani kwake na familia anapokuwa nyumbani kwake. Wao bonge la bahati. Alright. Nyuma ya kamera msami Mr. Sunday, naitwa Brighton Masadu. Ungana nami. Mbona vipi kwanza?
Poa, niambie.
Mzima.
Mimi sio mzima wala nini.
Umekuta umejia nini sasa?
Wewe ndio umeshajizingua.
Na nini? Na ndo hizo.
Hata sikuelewi yaani madudu yako.
Nini?
Ah, poa.
Vipi? Naona umejinyosha mwenyewe.
Anasumbuliwa na mgongo kidogo unaniuma.
Wewe unakuuma?
Mm.
Wow. Pole. Kwanza lini?
Hii issue ya muda kidogo nafika mwaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna muda huwa nattend hospitali. Inatulia, saa nyingine narudi kama hivi ndo.
Safari yako ya sanaa ilianza wapi?
Mimi sanaa nimeanza, maana sema nimeanza, yani kama nilikupuka tu kipindi hicho. Mwaka 1999 mwezi wa 10 nakumbuka ilikuwa kama kwenye tarehe 10, 13 hivi. Kipindi kile Nyerere anafariki tu.
Oktoba 10.
Nilikuwa ni mtu ambaye napenda yani vitu kuimba, kuigiza.
Kwa sister.
Aha.
Aya, yote huyu bwana mkubwa. Soda nyeusi hii hapa.
Soda nyeusi. Ah, simejuaje bwana hii.
Blaza kwema?
Mambo vipi kwema?
Safi safi.
Fresh.
Yeah, fresh.
Bwana, sasa bwana, sasa hiki kipindi hiki sasa kipindi hiki cha yani hiki moment hiki ndio yani ndio chenyewe bwana hiki.
Haya matunda mnayojaza haya tutayamaliza.
Eh?
Uhusiano wangu mwingi nimekulia Buguruni, nakumbuka ulikuwa ni mwaka ya 1999. Nikawaambia mimi napenda sana kuigiza na nimeshafanya fanya yani baadhi ya michezo shule, kuimba imba nini. Kwa hiyo nikamwambia napenda sana hichi kitu lakini sijapata nafasi. Lakini kwa sasa hivi labda naweza nikafanya. Basi wakaniambia sisi baba yetu anafanya na mtu yote anayependa anafanya naye. Kwa
Watu mzee Majuto wanafanya sanaa Dar es Salaam eh?
yeye alikuwa anafanyia Dar es Salaam na Tanga ya na Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anacheza hizi sehemu tatu.
Okay.
Wakaniambia awamu hii anafanya filamu Tanga. Lakini wakati huo huo mimi Morogoro ni kwetu na Morogoro pia alikuwa anafanya. Kwa hiyo kwangu niliona kama urahisi angekuwa Morogoro kwa sababu mimi nimezaliwa Morogoro, babangu alikuwa kule, mamangu alikuwa kule. Ikanibidi mimi nikubali kwenda Tanga kufanya naye filamu.
Okay.
Nilipofika kule nikamuomba. Kwanza akaambia watoto wake, bwana kuna mtu anataka huko filamu nini. Wakaambia kama anaweza kujitolea, mwambieni aje ili nimwangalie kama atakuwa na confidence anaweza kuigiza, tutaigiza naye.
Okay, kwa hiyo safari ya sanaa ikaanzia hapo kuja kukutana, ikoje kukutana mpaka na marehemu Meo Sajuki, mpaka yani mlianza kukutana kikazi kwanza au mlianza kwanza mambo ya mahusiano ndio zikaja kazi ikaweje yani hapo?
Kwa safari ikaanzia hapo.
Lakini pia nataka ufafanuzi kidogo kwamba ilikuwa uolewe na Shija yule msanii Shija yule. Sasa ikawa Shija yule sasa mara usija hivi hapo kuna kidogo.
Msukuma mwenzio. Mimi na Sajuki tulikutana kikazi, nakumbuka wakati wao wanatafuta msichana wa kuigiza ile filamu ya Two Brothers. Ilikuwa mwaka 2007 kitu kama hiko.
Two Brothers, yes.
Two Brothers ya Eric ya.
Alikuwa anatumia jina la Eric, eh?
Mimi nilikuwa niko njiani natoka Kongo. Nilikuwa nafanya biashara ya kwenda kule. Basi wakanipigia simu, uko wapi dada, tuna shida kuonana na wewe. Nikamwambia niko njiani, natoka safari, tuonane kesho. Kweli kesho nikawaelekeza wakaja kwangu. No, hatukutana kwangu. Tulikutana sehemu moja kulikuwa kuna ofisi ya C2C Mwananyamala.
Okay.
Basi tukakutana nao wakaniambia bwana kuna kazi nataka tufanye, lakini kama nilikutana na Shija hapo ndio aliniomba kukutana na mimi. Nataka tufanye kazi na wewe, nitakuwa mimi na Sajuki, lakini tunataka tufanye kama partner kwa sababu yani sisi wenyewe bado hatujajipanga vizuri, lakini tunahitaji tufanye hii kazi. Kwa hatuna uwezo wa kukulipa. Kwa hiyo kama utakubali kutusupport tufanye kazi. Nikamwambia tufanye, hamna shida, lakini tatizo mimi nafanya kazi, nafanya biashara, muda wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo kama hii kazi itahusu ma main character tutakuwa watatu, kama mtakuwa mna muda mimi nitawaruhusu tuje tufanye mazoezi nyumbani kwangu. Yaani vitu vingi vyote tunafanya nyumbani kwa nafasi, kwa sababu nyinyi yani mimi kunipata ni usiku tu. Kwa hiyo kama itakuwa inawezekana hilo swala sawa.
Fresh.
Then mimi kazini bana.
Kumbe unakaribisha ndoa hapo bila kujua.
Basi nikaomba, nilivyoomba kule wakakubali. Kesho yake wakaja nyumbani kwangu wakapaona. Walivyopaona wakanieleza tena kunisisitiza, bana tunaomba lakini Tuangushe kwa sababu sisi yani kama mama kutusaidia tusapoti, yani sisi partner tutalipana vizuri hela ikitoka lelele.
Tusiahirishe ahirishe. Tusaidie.
Ni basi tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo muda mwingi ikawa na kuwa na Sajuki kwa sababu Shija ndo aliandika ile story, anaelewa kila kitu. Na Sajuki alikuwa kama director na pia mazoezini kwa alikuwa kama ni mwalimu anafundisha wasanii. Kwa hiyo kwa upande wangu sikuwa yani ile napenda sanaa, naweza kuigiza lakini kuna vitu vingine sijui. Kwa hiyo ilibidi lazima mtu pate mtu wa kunicoach ya.
Awe karibu na wewe.
Kwa hiyo yeye muda wake mwingi akawa anakuja hivyo tufanye mazoezi, siku hiyo tunakuwa watatu mpaka tukafanikiwa wawili, mpaka tukafanikiwa tukaweza kufanya movie.
Siku nyingine wawili tu. Ngoja ngoja ngoja, baki wawili tu wewe na Sajuki hivyo basi. Yaani afu mnafanya mazoezi, mazoezi hatimaye mazoezi, mazoezi yakawa mazoezi.
Sio haraka kama unavyofikiria wewe, kwa sababu sio maharage ya Mbeya. Ukisema umeyabandika tu nusu saa yameiva.
Kwa hiyo kidogo alisumbua sumbuka kidogo, sumbuka sumbuka.
Yaani tumefanya siku kazi karibu tatu mpaka tumeingia kwenye mahusiano, kwa sababu kwanza alikuwa na girlfriend wake na mimi nilikuwa namuona na alikuwa anakuja location.
Sasa hivi hebu tueleze kidogo ilikuwaje sasa mara ya kwanza sasa ndio umeingia upenzini. Yaani kidogo tu, kidogo kidogo tu mara ya kwanza kwa sababu mkutana kama mtu na director wake mtu na sasa siku ya
Yeah. Mapenzi hivyo hivyo, sio watu mnakutana sokoni, mnakutana hospitali.
sasa ndio ili yaani kuna nani ambaye alimtamkia mwenzake bana mimi bana mimi.
Kwa hiyo yaani katika mahusiano yangu ambayo ya kwanza ya ajabu, hayo ndio ilikuwa mahusiano ya ajabu.
Ilikuwaje?
Umeelewa? Sajuki alivyokuwa anakuja nyumbani, yani baada ya kazi na vitu, kwa sababu sisi tuliendelea kushirikiana bado eh. Sasa yeye akawa ananisimulia matatizo na girlfriend wake anavyofanyiwa kwa sababu ana hela nini, mwanamume na mwanamke anamchiti. Na mimi wakati huo na stress, nishafumania boyfriend wangu na mwanamke mwingi na usigeli wangu.
Kumbe na yeye tu.
Hapo nyumbani nishamfukuza msichana, nimefukuza yule mwanaume, kwa hiyo tuna ongea ni kila mtu ana lidonge fulani hivi kwenye moyo.
Kwanza kwani tusimalize wenyewe tu.
Basi hivyo. Sasa cha kufanya tutakuwa tufanyeje? Sasa hivi tu serious na kazi. Nikawa namuuliza unalipwa shilingi ngapi? Unafundisha mazoezi? Ah bwana, mimi nalipwa 5,000 tu kila wiki. Sasa mbona 5,000 mimi naweza kukupa kila siku.
Siku.
Kwa nini tusinani?
Ala.
Mimi nisianzishe kampuni yangu afu tukafanya mazoezi? Nikamwambia nataka kuimba. Akaniambia, wewe utaweza kuimba?
Kwa sasa hapo tayari akaachana na Shija kule, tayari bado yupo tu.
Shija yupo anakuja, tuko naye. Wakati huo hata nani yenyewe ilikuwa bado haijatoka.
Lakini kihisia tayari nyinyi mmeshaanza kukubaliana kivingine kama bana nitakulipa. Au na mimi naenda tu mbele.
Unaenda mbele sana. Yaani unakimbia wewe.
Ah.
Wakati gari lako lenyewe linatumia petroli ya wizi.
Tuenzetu eh?
Umeona basi mwisho wa siku baada ya kuwa tumeanza kuandaa kazi yetu ya pili. Sasa katika kufanya mazoezi yani tayari kwamba mimi naweza nikawa niko kazini, Sajuki akaja nyumbani kwangu kama kwake, yani anaingia huku nini anazunguka.
Tayari mmeshazoeana yani.
Yaani hivyo mimi hata yani kwanza hamna hata mtu hata kwenye nyumba ambayo nilikuwa naishi ana wasiwasi naye. Hivyo kwa hiyo anaweza taka mimi nikasafiri nikaenda Zambia wapi kwenye biashara, yeye akichoka kulala kwake anakuja kulala kwangu. Umeona?
Imefika mbali haraka.
No, nikisema kulala ninamaanisha kwamba yani kwamba bado uko kwenye unakowaza wewe kule kwenye kuwa pete na kidole bado kufika.
Sawa. Sawa.
Sawa. Basi kwa hiyo tulivyoanza kuplan hiyo movie nyingine ambayo ndio ilikuwa kama mimi na yeye sasa inatuhusu. Basi tukawa tushalipa hela baadhi ya sehemu na kila kitu. Tukawa kwenye mazoezi sasa kwa ajili ya kuifanya ile movie.
Hapo sasa.
Na mazoezi ndio kulipopatikana mapenzi.
Hapo sasa.
Hapo ndio kulipozaliwa Mr.
Iko aje?
and Mrs.
Wow.
Sajuki. Umeona eh? Eti wow.
Isije ikawa unajua najua wengi huwa mnafanya mazoezi alafu mbele kuna kioo.
Na wewe mbea.
Isije ikawa kioo ndio ikawa chanzo.
Kila tukiangalia kioo tunamuona shetani katusimamia.
Mara.
Basi mara tukaanzisha michezo ya baba na mama.
Wow.
Tukawa baba na mama tukamzaa Farihini.
Siku hiyo hiyo fresh.
Basi.
Mtazamaji wa Global TV Online ni Wastara najiachia nyumbani kwake. Unajua kipindi hiki bana ni ndio hivi kama hivi mida kama zingi kama.
Mbona ule? Au wewe ndo maana matunda kwenu mwiko.
Hey, sina nepi.
Unaona ndio huko utafikiri mwiko wa kalimati.
Sina nepi kwa naona mwili wenyewe ufi.
Kula matunda shida.
Naam, ni mazungumzo ya kifamilia na Wastara. Wengi mnafahamu na amecheza filamu nyingi sana sana sana. Ni miongoni mwa wanawake ambao kwa kweli ni wapambanaji. Yaani kiukweli kabisa ukizungumzia wanawake ambao ni wapiganaji wa maisha. Wow, Wastara anajitahidi sana kwa kweli. Yaani you are the fighter.
Shukran sana.
Yeah, na nadhani kuna wanawake wengi sana ambao wanawa inspire sana.
Of course, mpaka wanaume wanatamani sana.
Wengi sana wengi wanatamani yani hivi na hivi.
Wengi huwa hawaelewi, japokuwa ni sio vizuri kukumbusha, huwa hawaelewi kidogo mazingira fupi sana ya ajali yako mpaka ukapata ukavunjika mguu na nini, shortly sana. Mimi wengine labda mimi kama mwanahabari ninaelewa hii, lakini kuna watazamaji wangu ambao kipindi kile walikuwa wadogo kabisa, hawajui chochote, wanaona tu Wastara yuko na tatizo la ulemavu, wanabaki tu wanasimuliwa tu.
Yeah.
Hebu wewe sasa muhusike, hebu kwa kifupi sana mazingira ya ajali mpaka hata kupata mguu na kadhalika, ilikuwaje siku hiyo? Shortly sana, kwa kifupi tu.
Okay. Hii ajali nilipata mwaka 2009 nakumbuka. Siku hiyo kama saa 4 hivi tulikuwa nikiwa na Sajuki tunatoka kwake. Tena na siku hiyo ilikuwa nikitoka kazini tunaenda kununua nguo za harusi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye pochi na hela na kila kitu. Akatoa nyumbani mpaka stand, yani kama ni mwendo wa dakika 3 au 5 hivi. Basi kabla sijatoka mimi nikawa namwambia nataka kwenda kupanda basi niende kazini ama nitasimama kazini afu gari ya ofisi itanipitia. Akaniambia naomba nikupeleke mimi. Lakini wakati ule sasa anatumia pikipiki.
Watu unafanya kazi wapi wewe?
Nikamwambia mimi nilikuwa niko marketing manager katika ofisi zetu Sonara. Yeah, ambazo mpaka leo zipo. Kwa hiyo nilikuwa mimi nasimamia hizo Sonara ambazo ni za familia.
Okay. Okay.
Basi kwa hiyo nikawa natoka nyumbani kwake, nataka niende kazini, tukaanza kugombana. Ugomvi wetu ulikuwa mimi nipande pikipiki anipeleke stendi na mimi sitaki. Lakini kwa sababu unajua mimi yani huwa sipendi kumkarahisha mtu, hasa hususan kama mtu ambaye nikishampenda.
Wow.
Nikaona sasa huyu tena mpaka anakasirika kunipandisha mimi tu na pikipiki. Nikamwambia basi mimi napanda pikipiki ulizike wewe, twende ukaniue.
Ah!
Wewe unataka kuniua? Haya twende nakuridhisha wewe. Basi akanambia haya bora tu nikakuue mimi kuliko mimi unikatalie nisikupeleke. Umeona? Basi nikatoka nje kama hivyo hapo na yeye kaenda kapanda pikipiki kaiwasha. Ndani kuna rafiki yake anaitwa Hamisi. Yule Hamisi akafungua mlango akasema haya mimi nakunywa chai nyie nendeni. Mimi namwambia Hamisi, Hamisi wewe usizime simu ishikilie hivi mkononi. Sasa hivi utapigiwa uje kutuokota maiti.
Kweli?
Akaniambia haya sawa mimi nitakuja kuokota hakuna shida. He? Kauli bana ikazaa kweli. Tumetoka pale tunaenda kufika barabarani. Mimi moyo ukaanza kunienda mbio nikajificha nyuma ya mgongo wa Sajuki. Ananiambia vipi? Naambia nasikia wasiwasi. Basi chukua nani helmet vaa. Mimi nikachukua helmet, baada ya kuvaa mimi nikamvalisha yeye. Nilipomvalisha yeye nikajificha hivi. Nilipokuja kuinua macho tuko njia panda Tabata Bima. Huku kuna gari inakuja inawasha taa. Yaani kama kuturuhusu sisi tupite. Sasa ilivyokuwa inawasha taa Sajuki akasimama, likamwashia tena taa, yani pita maana yake ilivyokuwa inamruhusu. Yaani ile anataka kupita tu yule jamaa sijui alikuwaje hata sielewi. Maana katuruhusu mwenyewe. Saa hiyo hiyo akaja yeye alikuwa anaingia njia kwenda Tabata Mawenzi. Sisi tunatoka Tabata Segerea tunaenda Kariakoo. Kwa hiyo yani kwenye njia panda tuseme.
Pale junction. Kumbe ndiko hapa pale.
Kwa hiyo gari ile pamoja na pikipiki zikaenda zikaubana mguu. Yaani pale pale mguu ukawa umesagika mifupa yote. Lakini hakuna mtu aliyejua nimeumia wapi kwa sababu ilivyonipiga moja kwa moja nikadumbukia kwenye shimo. Na nilipoingia kwenye shimo nilikuwa nimevaa nguo nyeusi, kwa ile nguo imefunika mguu, imefunika kila kitu. Sasa pale ilivyonipiga kwanza kama fahamu zikawa hazipo, lakini haikuchukua muda nikawa niko sawa. Yaani haikuchukua hata dakika. Nikaona ni mtu ambaye na akili zangu, lakini naona mawenge na mawenge yale nasikia kelele juu, niko ndani ya shimo. Makelele tunapiga, jamani kafa kafa. Siangalia mbona mimi mzima, naona mimi nimekufa. Ndo nataka niinuke sasa nitoke. Nimeinua huu mguu mwingine nilivyounyanyua sasa mguu wangu. Yaani unaning'inia umeshakatika katika umechambuka chambua ufai. Watu wakasema oh, sijui sema anakufa huyo, hivyo. Kwa ajali yangu nilipata hivyo. Baada ya hapo tena nikaenda hospitali tofauti kujaribu kufanya mguu upone, ikashindikana.
Anyway, ni simulizi ndefu yenye majonzi, yenye maumivu ambayo si. Nitaka tu kugusia kidogo kwa faida ya watazamaji wa Global TV Online ambao ni wadau na wapenzi wa Mpaka Home, kwa maana ya kuweza kuleta kidogo reference.
Yeah.
Lakini nafikiri hivi karibuni unapangwa kusimulia mahali fulani. Nafikiri watu watataka labda kupata simulizi fulani hivi, nadhani kama kitabu hivi watu watajua vitu vingi sana nadhani. Na nadhani yeah, unajua watu wanakuona, unajua wanakuona mama ni anapambana, ni mlemavu wa mguu, lakini still anafanya vitu ambavyo yani Kuna watu ambao wa kizazi ambacho kipindi hakikuwepo wanataka kujua vitu vingi nyuma ya pazia kuhusu Wastara na mambo kama yale pale.
Vingi ya sana. Kipya. Yeah. Of course.
Na filamu, okay, umecheza filamu nyingi, lakini filamu ambayo iko maarufu sana ni filamu ya Mboni Yangu. Ni filamu zingine ambazo unaweza ukatukumbusha kwa haraka haraka nyingi.
Kuna Vita, kuna Raundi, kuna Briefcase, kuna The Killer, kuna Kijacho, kuna Kozopata, kuna Kivuli, kuna Kijacho, 077 Days, Cheza na Kenny, kibao kibao kibao.
Ah, kibao kibao kibao. Kwa kifupi pia nataka ni unajua vitu ambavyo vinaumiza, lakini mimi basi tu nataka ni kwa faida ya watazamaji wa Global TV.
Yaani mwanzo Sajuki kama hivyo unavyoona mimi alianza na mgongo. Mgongo ulikuwa unauma, tunaenda hospitali, tunafanya physiotherapy, anafanya check up, yani hivyo tu mgongo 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 mgongo. Baadaye tena akaanza kuvimba miguu, mara akawa hataki kula kitu chochote. Tukienda hata location hivyo unaweza kuta anataka kunywa maziwa tu au soda. Sana alikuwa anakunywa sana soda sana. Anaweza akamaliza chupa la lita 5 soda bila kula kitu chochote. Sasa yani ile hali ikawa mimi binafsi inanipa question mark. Lakini sasa tunatakiwa lazima tuwe na tufanye kazi, tuwe na pesa. Namwambia lazima tufanye check up, afu kipindi hicho mimi ndo nilikuwa naenda kufanya mradi mkubwa tu, nimake hela kwa ajili ya kwenda India na China kufanya biashara. Lakini hali yake ikawa inanifanya mimi nisifanye kile kitu. Kwa hiyo na ili tayari tulikuwa tushapanga program ya kufanya ile Kozopata. Na yeye tayari alikuwa kwenye hali kama hiyo, yani saa nyingine unamuona ana homa, saa nyingine mzima.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi tufanyeje? Lazima tuifanye ile filamu. Ikabidi tutoke hapa tukaenda mpaka Morogoro, lakini wakati huo tayari yani hayuko vizuri. Tulipofika kule tukaandaa location kila kitu. Kwa hiyo movie ilikuwa inataka ni mtu ambaye ana yani wafujo fujo vile, kuingia kwenye maji, matope nini.
Mazingira niliyaona mazingira.
Yani actually tulikuwa tunafanya ile kazi, lakini mwisho wa siku ilikuwa inafika jioni, usiku tukimaliza tunaingia hotelini tunalia. Kwa sababu yani naona kabisa mwenzangu ana homa inachemka, alafu anataka ile kazi lazima iishe kwa sababu lazima tuwe na pesa. Yani kwamba analazimisha kutafuta pesa, lakini condition yake sio, yani inabidi tu kwamba mtu apumzike, afanye check up, aangalie nini tatizo. Umeona? Lakini yeye akasema hapana, mimi siwezi kusimama kuacha hii movie, kufanya hii movie, lazima nifanye mpaka iishe, kwa sababu tulikuwa tunajaribu sana kwenda kuelezea matatizo yetu kwenye kampuni ambayo tulikuwa tunafanya movie Steps.
Okay.
Steps mara nyingi sana walikuwa ni kama watu ambao wanatu ignore niseme kiukweli, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kabla Sajuki hajaenda India ilikuwa mwezi wa 3, mimi na mtoto mchanga nimemzaa Farhini. Tulienda tukamwambia jamani, yani ukimwangalia tu Sajuki hamna haja ya mtu kueleza.
Kwa sababu anaumwa.
Umeelewa? Alikuwa kwenye hali mbaya mbaya mbaya, na tushajua kwamba yani tushafanya check up, tushajua kwamba tatizo la Sajuki ni kansa na anatakiwa akae hospitali kwa muda hata miezi 3 mfululizo apate zile nini wenyewe wana zile sindano za madawa yale ya kansa, awe kwenye treatment pale pale, ili mradi tu akitoka pale awe katika hali fulani nzuri ya kuridhisha. Kwa hiyo ni lazima pesa ipatikane ya kutosha.
Yeah.
Lakini wakasema bwana, sisi hatuwezi yani kutoa hela bure wakati sisi yani hatuna kitu. Yani kwa maana mimi naumwa, aidha niache kwa wale si wanauza filamu. Kwa hiyo aingie Sajuki vile vile anavyoumwa, aingie location, akashuti movie, akishashuti movie aje awape ndio wao watoe pesa kumpa.
Sasa kama ana movie kwa nini wasimpe pesa akaenda kutibiwa alafu mkaja mkanani eh.
Yaani licha tu hivyo, wakati tunazungumza hayo tayari katika ile ofisi tuna movie zaidi ya 15.
Lakini mume wangu, mtoto amerudi shule amechoka.
Mtoto mdogo amerudi amechoka huyu, na kuangalia kwa jicho baya wewe.
Hivi mama, tumemkosea nini baba?
Sijawahi kumkosea babako.
Lakini tuvumilie na tujipe moyo.
Na nimekuwa mwanamke mvumilivu na mwenye kujiheshimu. Siku zote mwanangu unaniona. Wewe Ana. Wewe Ana kulala na mume wangu. Wakuja nyumbani kwangu unacheza na mume wangu wewe.
Yaani kuvimba wewe ni lazima kwa sababu una majipu, lakini mimi ndo mtumbua majipu.
Una watoto wangapi? Watu wajue watoto wangapi, na wako wapi na unapenda kwa chakula gani?
Okay.
Yaani Wastara ni nani yani? Kama eh?
Mimi na watoto watatu. Watoto wangu wawili sana huwa wanaishi shule. Mdogo anakaa yuko nyumbani, kama nilivyokuambia hapa sana ni ofisi.
Yuko Barakuda, ndio maana unaona hata hapo ulivyokuja umekuta mazingira yako quiet sana.
Sisi tumeambiwa hapa ni nyumbani bwana, Wastara anaishi hapo.
Hamna mtu anajua kama hapa ni ofisi.
Lakini kama unaona kuna
Yeah. Lakini hapa ni sehemu kubwa sana kufanya production tu.
na nyumbani pia.
Yeah, kama hivyo unavyoniona nikiwa nachoka kukaa Barakuda nakuja zangu hapa nakaa wiki mbili tatu, afu hiyo naondoka naenda Barakuda hivyo. Ni kwa sababu na watoto. Kwa hiyo napokuwa na watoto na nina vijana wa kazi siwezi kuweka pamoja wote. Kwa sababu watoto wanahitaji muda wao wa kusoma. Saa nyingine sisi kama tunafanya kazi kutwa, mtoto akiangalia mazingira ya kazi, maanake kazi zetu sisi zinahitaji nyumba kama hivi.
Ya, na nafasi pia.
Yeah. Yeah, inahitaji na nafasi na ile kuwe kimya yani. Kwa hiyo hivyo.
Asi, kwanza kabla sijaendelea huko, no, sorry.
Sasa
Najua nakukatisha sana kwa sababu tuna muda pia kwa ajili ya kuweza kudeserve. Kabla hujafika huko, na kuna wimbo tumeusikia umeutoa kuhusu wanawake.
yeah.
Hebu kidogo gusie. Hebu maana ndani ni kitu cha muhimu sana. Nilikuwa nyumbani siku moja nikatazama Wastara umeingia kwenye Bongo Flava rasmi au ni nini yani, au ni special song au labda ni wimbo maalum ambao hebu wimbo na ni wanawake?
Yeah, kuna wimbo ambao nimeimba ni wanawake, lakini huu wimbo sana niliamua kuimba baada ya kuchaguliwa kuwa balozi wa wanawake kupitia shirika la Asovo ambalo maskani yake iko Sweden na ilianzishwa Kongo.
Hebu.
Kwa hiyo baada ya kuteuliwa, na mimi nilikuwa napenda sana kupata nafasi kama hii kuweza kuzungumza na wanawake wenzangu. Kwa hiyo nikaona kwanza nianze kuzungumza nao kupitia wimbo, japokuwa sio kwamba ndo nimefanya mara moja tu, nilishafanya na nimefanya na nitaendelea kufanya. Kwa hiyo kuna nyimbo mpya ambayo sasa hivi iko kwenye mitandao ya kijamii inaitwa Wanawake. Kwa mtu yote akitaka kuipata akiandika tu Wastara Sajuki Wanawake, basi ataipata, ataisikiliza, ataona video yake na vingi ataviona ambavyo vinahusiana na
Ina maudhui ya kuwatia moyo wanawake au
kuwatia moyo, kuwasifia na kuitambulisha jamii kwamba mwanamke ni mtu wa aina gani
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tulitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo.
dunia. Yeah.
Ni wimbo huo tu au utaendelea kutoa hata nyimbo zingine za kuwa na nini ya kuamsha wanawake nini?
Yeah, yani nitabezi sana kwenye music ambayo ya kuhamasisha, ya kusifia, sio wanawake tu, hata wanaume, kwa sababu nao pia wanahitaji starehe na wao wana nafasi kubwa sana katika hii dunia yetu wanaume.
Okay.
Kwa hiyo lazima yani nitafanya hivyo pia kama mwanamke, lakini nitaimba kwa ajili ya wanaume na vijana, yani kitu nitafanya nyimbo mchanganyiko kwa sababu tayari kwanza zipo nyingi tu kama 8 hivi ambazo nimeshafanya.
Okay. Oh.
Kwa hiyo nitakachokifanya labda ni nyongeza tu kuimba nyimbo nyingine ya
Okay. No, yeah. Kwanza unajua tulikuwa tunazungumza maisha yako ya nyumbani ya unapenda kula chakula gani watoto nini?
watoto.
Unapenda kula chakula cha namna gani? Mara nyingi
Okay, mimi sio mtu wa baga kwa biriani nini. Japokuwa hivyo vitu sio vigumu kuvipata, lakini mimi sana napenda chakula cha kawaida. Yaani sana sana maisha yangu yanatawaliwa na matunda, juice, kurudi kwenye chakula, ndizi nyama, ugali na mlenda. Yaani ndio vitu ambavyo yaani ugali mlenda, samaki hivi, kachumbari kachumbari.
Na uzuri wote unakula mrenda?
Yaani vitu ambavyo mimi mwenyewe ndo na feel, yani naweza nikakaa nikasema yes nakula. Lakini baada ya hapo nikishindwa kabisa kula hivyo vitu basi nitaangukia kwenye chips. Lakini ni matunda, juisi, ugali mlenda, ndizi nyama. Yaani hizo ndo yaani ndio choice yangu nikila na enjoy.
Wengi baada ya kuondoka kwa marehemu Sajuki alikuja mtu mmoja anaitwa Mr. Bond, akasema ndo mrithi wa Sajuki, na kweli mapenzi yakaenda mapenzi, ukweli uko wapi?
Sajuki.
Na mara basi imeachana tena, kaingia mtu mmoja anaitwa sijui nani Sajuki sijui yuko wapi. Hivi si uko hapa?
Unajua Mungu hata alipoumba sisi tuishi na tufe alikuwa anamaanisha. Yaani hii maana yake ndio hii tafsiri kwamba hata katika mapenzi basi mtaishi na yatakufa yani. Kwa hiyo ikifika kufa hauna njia ya kuzuia. Kwa hiyo kila mtu atasema reason zake, lakini mimi of course mwanzo nilikuwa napata shida sana yani kwenye mahusiano watu wanaachana vipi cha kwanza. Alafu unajiuliza hivi jamii itanibebaje ikisikia nimeachana na mtu fulani? Ui, yani nateseka kama nijifiche. Umeona? Lakini nimekuja kujua kwamba mahusiano kuishi Pamoja na kuachana ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu kuna sababu ambazo zinaweza zikatokea kwenye mahusiano, hauwezi kuziepuka na hauwezi kujilazimisha tu ukasema mimi ni kioo cha jamii, mimi mama nina watoto, dunia itaniona vipi?
Mm. Mm. Mm.
Maana ushaniandika mpaka gazeti imetoka kibenteni, lakini mwisho wa siku kama yupo basi hakuna wa kuzuia asiwepo, wala siwezi hata mimi kulizuia hilo jambo lisiwepo, kwa sababu sina mume wa mtu, sio mke wa mtu, sijaiba cha usiku wala cha mchana, na wala siogopi.
Mm.
Awe mwembamba ana sura kama kobe, mradi tu kwamba huyu hapa ndo wa kwangu, nimemtoa basi namweka kabisa pa dunia imuone.
Wow.
Huyu hapa ndo wa kwangu eh. Kwa hiyo nyinyi mkisema semeni, lakini inshallah ukifika inshallah, yani hamna shida.
Kwa hiyo tusubiri muda huo, kwa hiyo ukiamua utamwalika pa na maisha yatasonga mbele. Ya mtazamaji wa Global TV Online, tunamalizia kabisa kipindi cha Mpaka Home na sasa hivi Wastara ndo anatupeleka mazingira mbalimbali ya nyumba hii tu. Hivi si tunaanzia sebuleni au tunaanzia wapi mazingira ya huku au hii huku?
Haya, huku sebuleni, sehemu ambapo sisi tunakaribisha wageni wetu, wanaburudika kuangalia.
Hii. Oh, yaani huku. Au
Umenogewa
sebule?
wewe na
Ofisi, lakini pia wakati huo ni nyumbani.
ya, kwa sababu sometime mwenyewe nachoka makelele ya watoto, nakuja kujificha huku kidogo kupumzisha.
Feelings.
Ya, saa nyingine nahitaji kufanya kazi kwa makini na wageni wangu na watu wengine, kwa nakuja huku tunaweza kushauriana kufanya kazi kwa kutulia. Nafikiri wewe umepaona ya.
Isije tu kama ina na ndoa mpya hii na. Isije ndo ndoa mpya.
Sio mbaya.
Mtazamaji, tunaelekea sehemu nyingine tena ya upande wa pili wa nyumba hii ambayo tumeambiwa Wastara ni sehemu ya ofisi, lakini pia ni nyumba yake. Tuko hiyo. Huku ni tunaingia ofisini mahali ambapo ngoma nyingi za Wastara zinazalishwa.
Huku ni ofisi.
Oi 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 oi. Waje babu? Kwema?
Poa poa, niambie.
Ah, bwana mtu hatari sana bwana.
Aje?
Tumeambiwa umeweka kinyumba ya Wastara bwana, kweli?
Nime?
Umefanyaje?
Umeweka kinyumba Wastara. Yaani naambia wewe ni waweke kinyumba Wastara au?
Wewe.
Na ni ofisi njema, ni ya ndogo, lakini mambo yake ni ya kawaida. Hamna mikokoro mengi, lakini ukishaona kitu kama hichi naangalia salama.
Haya, okay.
Baadaye tutaongea kwa baadaye sana mwishoni na mwishoni kabisa na producer mwenyewe, big director. Hebu utaje kwanza kwa mitandao mnapatikanaje?
Instagram Wastara 84 bila kuacha nafasi. Wastara 84.
Wastara 84.
Na vile vile Wastara 84 unaweza kutuma message Insta direct, I mean Insta message. Nitasoma message yako, nitakujibu, na kama unahitaji video, unahitaji nyimbo, unahitaji film, unahitaji kufanyia chochote kupitia kampuni yetu ya YJ Film Company, basi unaweza ukapata mawasiliano na maelekezo ya kutupata
Kwa wale ambao hawataki complication kubwa sana, si nini, tuende ni 07
0768 666 113.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.